Ebana, hapa tuko na captain wa Wauka Mikate wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Huyu ni Lusajo Elukaga Mwaikenda. Lusajo, mambo vipi?
Kama kawa.
Mishi.
Tuko poa.
Naona uko Azam.
Tupo. Bado tunapambana ise.
Lusajo, hapa mimi nafanya challenge.
Watondo.
Wewe unacheza beki ya pembeni. Namba gani nyingine unaona unaimudu zaidi uwanjani ukiachilia beki ya pembeni?
Nikiachilia beki ya pembeni, namba nyingine ninaimudu kwa asilimia kubwa ni beki wa kati, kwa maana nimeanza kucheza beki wa kati then nikaja beki wa pembeni. Yeah.
Wewe ni captain wa timu. Ndani ya kikosi chako nani mchezaji msumbufu sumbufu sana?
Msumbufu ninaweza kumtaja Foba.
Nani mchezaji ni mwanao, yani mshikaji wako sana?
Wachezaji wengi ni washikaji zangu kwa maana tunazungumza muda mwingi, lakini muda mwingi nakuwepo na Foba, nakuwepo na Pasco, nakuwepo na Nado, Yaya. Ndio watu ninao kuwepo nao muda mwingi.
Nani mchezaji mwongo?
Mchezaji muongo.
Yaani huwezi ukawa, yani nikwambia maneno 10 amini mawili.
Chukua mawili. Mchezaji muongo. Mchezaji muongo. Muongo kwangu ni ngumu kwa maana wengi sana tunakopo tuna utani tu ni wa hapa na pale, ila kuniongopea ni
Yupi uko serious sana?
Fuentes. Yeah.
Na yupi ni mtu yani wa dini dini sana, yani mkikaa anahimiza kusali ama kuswali?
Mtu wa dini Chila.
Yupi mtu mkorofi korofi?
Mkorofi always ni Pasco.
Haya, wewe tangu umeanza kucheza mpira, najua kuna matukio mengi sana na yaliyokujenga, yaliyokuchukiza muda mwingine. Lipi huwezi yani lipi kuchukiza na huwezi kulisahau?
Katika mpira si nilikosa penalti ya kuipeleka timu yangu kwenda kwenye, ilikopo nini nusu finali against Coast, kuipeleka timu yangu finali jijini Arusha. Nilikosa penalti. Bado lina nini kilikumbuka ilo hapo tukio kidogo linanichukua muda fulani hivi sawa.
Lipi tukio ambalo unalikumbuka na linakufurahisha unasema hapa nilikuwa ni mimi?
Kwenye kari yangu ya mpira, siku niliyofanikiwa kuingia humu camp, ninazungumzia miaka kama 5-6 nyuma, nikiwa mdogo, nilipochaguliwa katika hiki hapa kituo. Ndio siku niliyojiona ni mtu mpambanaji sana, na nilivyojiingia humu nikajikuta pia nikiwa mtu mwenye deni kubwa.
Kuna watu wamekuona ukiwa Azam FC, pengine wangependa kujua kabla ya Azam ulikuwa wapi?
Kuna kituo kina cha kukuza vipaji kilikuwepo Ubungo. Nini academy moja ambayo nini ilikuwa pale mtaani kwetu, ambapo wachezaji wengi walikuwa nini wanatokea hapo wa mtaa ule. Kwa hiyo niliweza kukulia pale mpaka nilipokuja kupata chance ya kuwepo hapa.
Pengine kuna ndoto za kwenda kucheza nje.
Always hizo hapo ndoto kwa mchezaji unayetaka kukua ni lazima uwe na plan za kucheza nje ya nchi, hususani kuna nchi nyingi sasa hivi mpira ni umekua, hususan nchi yetu pia. Kwa hiyo ni ndoto yangu pia kucheza nje.
Nje ya nyumbani Tanzania, timu gani wewe huwa unaihusudu sana?
Mimi sema ni niko tofauti. Mimi mpira kushabikia ni nimechelewa kwanza. Yaani mpira ni nimeanza kuuangalia ni nilivyoanza kuucheza mimi, ila tofauti ya hapo basi. Lakini kuna kipindi Liver walikopo jinsi wanavyocheza, walikopo nini wananifurahisha.
Nje ya mpira wa miguu, pengine ni kitu gani kinakupa burudani?
Nje ya mpira wa miguu game. Tena tunarudi kwenye mpira huo, magemu haya either PlayStation au magemu ya mission.
Tu hapa ndani ya kikosi cha Azam FC, wewe kama tuzungumze kwanza kwenye ligi, wewe unacheza beki ya pembeni, ni mchezaji gani ambaye unajua nikikutana naye huyu kazi ni naye?
Ni wachezaji wengi wa ligi kuu ambao wameweza kupush kadri ya uwezo wao na ni wamejipambanua kiukubwa sana katika hizi nafasi tunazozihudumu hususan tunapokutana nazo. Kwa hiyo ni wachezaji wengi kwenye ligi kuu wamekuwa na viwango vizuri. Kwa hiyo Kila mchezaji wa position yangu ambao nini ninayekutana naye katika mechi husika lazima niweke umakini, lakini kuna wachezaji wengi wazuri kama wakina Idi Kipagwile, wakina nani Najim Musa wa JKT, wakina nani Pacome, wakina Max, ni wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo ukikutana nao kwenye mechi lazima uwe makini muda mwingi.
Ndani ya kikosi cha Oka Mikate, wewe pengine ni mchezaji gani ambaye akikosekana unahisi kama yani hauna raha?
Ni wachezaji wengi wazuri ambao kuna replacement kama timu ambapo huyu asipokuwepo huyu lazima nini atatake nafasi na ataweza kutoa kile kilichopo, lakini kuna baadhi ya wachezaji wamesha prove sana katika ligi yetu, hususan kama Faisal na kama Pasco sasa hivi nini anakuja vizuri, kwa hiyo tukiwakosa kwenye mechi tunawamiss pia.
Basi mimi nikushukuru sana.
Shukrani.